Weekend tulipata nafasi ya kuongea na Msami, moja kati ya madancers ambao wamefanya vizuri sana. Mchango wake kwenye game ya dancing tumeuona, na kwa sababu tumepiga naye story tukamuuliza, na moja kati ya vitu ambavyo aliviongea ni kuhusiana na madancers sasa hivi inakuwa kama wanafanya kawaida, lakini haya sio maneno yangu, haya ni Msami huyu hapa.
Unajua maisha yanabadilika. Hata wakati mimi naanza kucheza huko nyuma kulikuwa na wakina Sami Cool, wakina Super Pops, wakina Marehemu Black Moses, walikuwa wanacheza flashback zile, unajua walikuwa wanacheza ngoma za zamani, unajua ma flashback yale, unajua. Hii generation imekuja na kitu chake. Sasa watu wengi wana comment kama labda wanacheza very simple sijui ni, lakini ndio generation yao imekuja na hicho kitu, sijui umenielewa. Kwa hiyo tunatakiwa kujaji kulingana na hiyo generation yao. Me I think kizazi sasa hivi kinafanya vizuri kulingana na hiyo generation yao na trend ya dance ambazo zina trend, kwa sababu ndo zinataka hivyo. Lakini pia watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili kwenye dance. Kuna hizi trending dance ambazo anaweza kucheza mtu yoyote, alafu kuna majukwaa ya professional dancers. So wa dancers wengi wanaocheza hizi trending dances sio kwamba hawawezi kucheza as professional, wanaweza, lakini wanatafuta kile kitu ambacho kitawapa nini ugari, watu watashika haraka, sijui umenielewa. Sasa hivi mimi nikianza kucheza sijui ma freya, sijui nikianza kucheza ma rock, ma pop and rock, sijui nikianza kucheza sijui ma windmill, sijui nini, kwanza hata ninavyoongea hivi hakuna ananielewa na maanisha nini, sijui umenielewa eh? Lakini ukianza kusema sijui hizi dance sasa hivi ukianza kuzitaja sijui shaku shaku, sijui gwala gwala, unajua hizi sasa hivi ile sekete, sijui hizi nyingi za South Africa, za West Africa ndio ambazo ziko kwenye trend. Kwa hiyo you have to go na hiyo trend ili na wewe ukae kwenye peak. Kwa hiyo mimi nafikiri wanafanya vizuri sana kwa sababu kulingana na trend yao.
Unahisi hapa alipofika Msami inawezekana ni mziki peke yake au ile dance pia ambayo anacheza pale juu?
Unajua mimi pengine labda unajua mimi ni generation ya nyuma kidogo. Nimeweza kukaa mpaka generation hii ya dance. Inawezekana ikawa wa generation mpya hawafahamu. Mimi ni mtu ambaye nimeanza kujulikana kwenye dance. Na nasema hivyo kwa sababu nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao wao wanahisi mimi ni mwanamuziki ambaye nimejifunza kucheza, najua kucheza. Nimeshakutana na hizo interviews za design hiyo. Hata mimi wakati naanza kuimba muziki, by the way mimi naweza kuimba, sio kidogo, naweza kuimba.
Yeah.
Unajua, lakini nilitafuta njia hapa kwenye muziki, nikiingia kama mwanamuziki wa kuimba sana, maanake competition itakuwa kubwa kwa sababu kuna mwanamuziki wengi wanaimba. Kwa hiyo lazima nitafute kitu changu ambacho nitakosa mtu wa kushindanishwa naye ili niweze kupita kirahisi.
Refresh.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana ya mashabiki kusema kwamba kuna namna fulani hivi ambao performers au wasanii wa Tanzania wana perform tu ili mradi, lakini mwisho wa siku show zinaonekana kama hazina mpangilio, hamna madancers na vitu vingine kama hivyo hapo. Tuko na Msami na haya hapa nayo kuhusiana na hayo madai.
Kuna majukwaa nayatamani, lakini sasa haina jinsi kwa sababu niko Tanzania inabidi ni perform kwenye majukwaa haya, lakini kuna namna ambavyo mimi huwezi kuamini mpaka leo ukiniuliza show gani umefanya kwenye uwezo wako labda 100%, nakwambia mimi katika uwezo wangu wa show bado sijafanya hata 20% ya kile ninachokiweza, kwa sababu ya equipments, majukwaa yalivyo, yani hivyo props na vitu vingi sana unavikosa. Kwa hiyo unashindwa kudeliver kile ambacho kinatakiwa. People wanajaribu, they try kufanya vitu, lakini wakati mwingine unaweza ukakaa ukamshauri mtu au mwandaaji, lakini kwa sababu yeye tayari ana kitu chake amekipanga, anakuona kama unamchanganya hivi, sio, umeelewa eh? Lakini natamani siku moja nifanye show ambayo itakuwa na kila anachokihitaji. Hakuna Mtanzania atakayekuja ataboreka.
Kabisa.
Mzee wangu mimi najua kuperform, labda nikwambie hivyo.
Nakubali.
Yaani mimi nimewahi kwenda kufundisha timu ya jump rope ya Marekani. Wakati wale jamaa wananichukua, wameshindana world champion miaka zaidi ya 10 hawajawahi kushinda. Mimi mwaka nilokwenda nikamwambia nionyesheni tu video zenu za nyuma, nionyesheni majukwaa hayo ya jump rope yakoje.
Walienda for the first time wakawa washindi wa kwanza kwenye Jump Rope World Champion. Sio, umenielewa?
Yeah.
Hawakuamini macho yao kwa sababu navijua hivyo vitu. Yaani ni Mungu tu amenibariki. Kwa hiyo ninatamani kupata majukwaa ambayo yanaweza kuprovide kila kitu ambacho nakitaka. Alafu nionyeshe Watanzania kile ambacho wanakionaga duniani kinaweza kufanyika hapa. Lakini muda utafika.
Yeah, tunaamini.
Ukifika watu wataona.
Kabisa.
Lakini kwenye upande huo najiamini sana.
Okay, wazungu wanakuambia if you're old give advice and if you're young take it. Kwa namna moja ama nyingine Msami ameamua kuwapa ushauri madancers wengine ambao wanatamani kufika ambapo yeye amefika, kwa sababu kuna namna fulani hivi mtu kuna sehemu ambapo amefika lazima atoe ushauri kwa hao ambao wengine wanachipukia au kwa hao ambao wengine wanakuja. Msami Baby anatoa ushauri kwa madancers wote ambao wanatamani kufika yeye alipofika.
Kitu kikubwa ambacho mimi naweza kuwashauri madansa, wanatakiwa kwanza wa focus kwenye basic. Basic ni ule msingi wa dance, namaanisha msingi, base, msingi ule wa dance, unajua eh? Kwa hiyo ile base yenyewe ya dance ni nini? Natakiwa nifanye nini ili niwe dancer mzuri, unajua eh? Wakiweza kumaster ile, maana yake unaweza kucatch kitu chochote. Lakini mbali na hapo, dance ni talent ambayo Mungu anampa mtu. Unaweza ukapambana kuifanya, lakini usiifanye vile ambavyo mwingine anafanya, kwa sababu pengine labda sio kipaji ambacho umefanyaje. Kwa hiyo lazima ujue kwanza hiki kitu ni kitu changu, mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hayo mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya. Kwa mfano vitu muhimu kwenye dance, kwenye basic lazima uwe na stretch kila siku asubuhi. Hivyo ni vitu very technical. Unaweza ukaona kama ni swala la kawaida sana, lakini kustretch kunasaidia wewe kucatch moves zozote zitazokuja, kwa sababu ili ucheze kuna flexibility ambayo inatoka ndani. Unajua ile internal kabisa, unajua uwezo wa kucheza wa ndani. Lazima ustretch kuweka viungo sawa kila siku. Lakini pia ufanye mazoezi yote ambayo yanaweza kusaidia kupata pumzi. Either ni kukimbia, yani mazoezi yote ambayo kufanya upate pumzi. Lakini mbali na hiyo pumzi, mazoezi ya kukupa wewe nguvu. Upige push up, upige squats. Hivyo vitu vitatu ndio vitu muhimu sana kwenye kucheza. Lakini muhimu zaidi ni kustretch, itakusaidia kupata minyumbuliko. Yaani viungo vyako viwe vinapokea movement yoyote. Sio, umenielewa eh? Kustretch, mazoezi ya nguvu yatakusaidia kwenye power moves, lakini pia pumzi ukiwa unacheza. Mbali na hapo, kuna dance ambazo lazima uzijue. Yaani wewe ukiwa dancer, ili ujiite sasa professional dancer, kuna dance ambazo lazima uzijue. Sio, umenielewa eh? Ukizijua hizo unaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa mfano, pop ni dance ambayo inaingia sehemu nyingi ya dunia. Sisi tunacheza afro pop. Pop ni ile mishindo. Ukicheza pop unaweza kucheza miziki mingi sana. Sio, umenielewa? Ukicheza hip hop au break dance unaweza kucheza miziki mingi sana. Lakini mchezo mama kwenye dance ni contemporary. Contemporary dance ni mchezo mama, ni mchezo ambao ni combination ya dance nyingi sana. Kwenye contemporary kuna afro, kuna pop, kuna sijui salsa, kuna samba, kuna dance nyingi sana zinaingia kwenye contemporary. Unaweza ukaimprovise mule ukaziingiza. Kwa hiyo ukijifunza contemporary, kwa sababu contemporary ili ujue lazima mwili wako uwe una stretch vizuri nini. Sihitaji kwenda kukaa sehemu mtu anifundishe kucheza kitu kipya. Nikikiona tu kwenye hivi kwenye TV au nikimwona mtu anacheza, naweza kukicheza. Kwa mfano mimi nitakwambia mimi sijai kukaa darasani. Yaani sijai kukaa darasani.
Kujifunza dancing.
Mimi nikiona tu hivi naweza kucheza, na kubwa zaidi ni kwamba naweza kuimprovise kwenye hicho utachonionyesha wewe. Naweza kwenda mbele yako wewe.
Refresh.